Na Rashid Abdalla na Lulu Hassan.
Thank you, Kenya, for making us number one. Number one. Yeah.
Na mtazamaji, mahali popote ulipo katika siku hii ya leo, unastahili kupewa kongole, unastahili kupewa hongera, unastahili kupewa heko, unastahili kupigiwa saluti. Kwa heshima ya mwalimu wangu wa Kiswahili anasema, wewe kama ni mtazamaji wa Citizen, mimi nakuzimia sigara katika kabisa.
Ama tunawavulia kofia. Mmetupenda, mmetuthamini na kila kitu kimeweza kujiongelea japa.
Na mtazamaji, nafikiri katika tuzo ambayo imeweza kutolewa ni kwamba endapo utakuwa umeingia Kenya katika siku ya leo, nataka kujua kwamba ni runinga gani ambayo ndio tegemezi inayotizamwa na wingi kwa habari za uhakika, tendeti, taarifa ambazo hazina ubaramaki, taarifa ambazo hazina upyaro ama ufyetere, basi jua kwamba runinga hiyo ni runinga ya Citizen.
Na mbali na runinga, Rashid, ni redio gani inayosikilizwa zaidi humu nchini?
Na bila shaka endapo wewe unatafuta kutafuta redio ya kusikiliza, ni pale penye chemichemi ya ukweli ambayo ni Radio Citizen.
Na mtazamaji, kama umeweza kuona ni kwamba tuliweza kuzoa tuzo nyingi, naarifu kwamba zilikuwa 7, nyingine 2 hapa sizioni. Lakini kama unavyoona, tuanze na tuzo yetu ya kwanza.
Naam, kwa kweli kwa tuzo ya kwanza ambayo inatuheshimisha ni kipindi ambacho kimeweza kuteuliwa na kupewa heshima kwa sababu ya kuhamasisha na kuelimisha. Ni kipindi cha Sema na Citizen ambayo ni kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia mida ya saa 4 asubuhi mpaka saa 7 wakati tupata taarifa zetu kuu.
Naam, na wakati wote mtazamaji huwa tunasema kwamba tunatizamwa na zaidi ya watu milioni 10 kwa siku. Hii nayo imeweza kujibu leo, wanasema kwamba katika taarifa zinazopeperushwa Citizen ni number 1.
Naam. Naam. Kabisa, unaambiwa kwamba endapo unafanya kazi yoyote lazima uweze kufuata kanuni, tamaduni, sheria. Hivyo basi kuna kipindi peke yake ambacho kinakomaza na kuonesha jinsi ambavyo wanahabari wanatumia uhuru huo wa wanahabari, lakini kuhakikisha kwamba wanakosoa, kurekebisha na kujenga. Lakini ndicho kipindi ambacho ni mfano wa uhuru wa wanahabari, basi nafikiri ni kile kikosi cha mtu nne cha News Gang.
Aha, cha News Gang. Na pia mbali na News Gang ni taarifa tendeti za saa 1 na saa 3.
Naam, bila shaka, lakini wanasema kwamba jungu kuu alikosi ukoko.
Alikosi huko.
Unapokuwa unakwenda kutafuta mahindi, tafuta aina ya hindi inaitwa katumani. Dogo, gumu, lakini ndilo best. Wenyewe kama wanavyosema, na ni ukweli kwamba unapokupa taswira hiyo, nazungumzia gwiji ambaye jana aliweza kupewa heshima kama galacha katika ulingo wa wanahabari, kama kigogo ambaye amebobea, ameishi kuona mengi na ameyafanya mengi katika tasnia ya wanahabari, si mwingine ni nani?
Ni Wachira Waruru, tunamuita Coaches WW, lakini umemuita ni mahindi ya Katumani.
Nasema kwamba kwa sifa zake ni jungu kuu alikosi ukoko. Na ukiangalia kwamba wewe unasema kwamba kwa kila mtu ambaye anastahili kupewa heshima kwa ufanisi wake, basi hafai kuambiwa ati coaches ndio bora. Afaa kuambiwa mke wa coaches. Maanake wazungu wanasema behind every successful there is what?
Man, there is a woman.
Kwa hiyo coaches, mahali ulipo, aliye pembeni mwambie kongole, umefanya mambo mazuri.
Amefanya kazi nzuri, maanake wewe ni mlezi wa wengi coaches. Kwa niaba ya wale wote ambao waliweza kupata tuzo hizi, mtazamaji, tunasema shukran sana siku hii ya leo.
Naam, nakumbuka haya yote hayawezi fanyika bila wale ambao wameweza kutoa nafasi ya wanahabari wote kupitia runinga tofauti tofauti na redio tofauti tofauti kuweza kuonesha vipaji vyao na kufanya kazi zao, ambapo ni SK Macharia na mke wake Dhoni Macharia ambao wao ndio wamefanikisha hawa wanahabari wote waoneshe ubora wao na waweze kutuzwa kwao. Kwao pia ni kuwapa kongole, maana ushindi huu usingekuwepo bila juhudi zao, bila wao, na hakuna mtazamaji bila sisi, na hakuna sisi bila mtazamaji.
Hakuna sisi
Sasa hii trip ya kwanza na ya pili sasa imeongezeka karibu 7,000.
Kama saa hii gari yangu inakunywa lita 100. Saa hii kuchaa hiyo ni 20,000 na kulipwa hapa ukucha Njoro huku 35. Tunaona haipakishi.
Bei za vyakula za panda siku mbili baada ya bei ya mafuta petroli kuongezwa.
Shida ya mambo ya mafuta inajulikana.
Sitaongea mingi, lakini serikali kuu inashughulikia vilivyo.
The challenge that we face today has nothing to do with international prices because
Mbunge wa Kiharu amwandikia spika barua ya kujadili bei ya mafuta. Waziri Wandayi akiendelea kuitetea serikali. Watu 65 wafariki kutokana na ugonjwa wa Ebola DRC, Wakenya wakitahadharishwa.
Citizen TV Primetime News Bulletin.
TV, a round of applause to Citizen TV.
Kampuni ya Royal Media Services yazoa tuzo kadhaa za umahiri wa vyombo vya habari.
Na mtazamaji, karibu hivi sasa tuanze na taarifa zetu. Kama unavyojua kwamba baadaye tutakuwa tunaungana naye Bi Msafwari, Miriam Migomba na Presenter D kuangazia hoja moja ambayo ni njia ya kupambana na wanawake ambao ni wagonganishi na wachonganishi. Lakini kwa sasa tuanze na taarifa zetu.
Na mtazamaji, siku mbili baada ya serikali kuongeza bei ya mafuta ya petroli na dizeli kwa shilingi 16 na 46 mtawalia, wachuuzi wa vyakula sasa wanaonya kwamba huenda bei ya vyakula ikaongezeka mno katika siku zijazo.
Naam, kulingana nao, nyongeza ya bei ya mafuta itaathiri pakubwa usafirishaji wa vyakula kutoka mashambani kufikia mijini.
Na mwanahabari wetu Gatete Njoroge alikuwa katika soko la wakulima katikati mwa jiji la Nairobi na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Soko la wakulima Jumamosi, wachuuzi wako mbioni kuuza viazi. Hapa malori huegeshwa kwa mtindo wake, kila mchuuzi akisimama nje kuwasubiri wateja kufika, kununua na kusafirishiwa. Ila kwa sasa bei ya mafuta inawakosesha usingizi, kwani faida yao leo ni hasara kufuatia hatua ya serikali kuongeza bei ya mafuta.
Hapo mbeleni mimi nilikuwa naweka 17,000 natoka hapa naenda pale nimekueleza upande ya Narok, upande ya Samburu Seguti, ili hiyo ndio mimi nabebea. Naweka hiyo mafuta narudi, naenda narudi hapa. Sasa hii trip ya kwanza na ya pili sasa imeongezeka karibu 7,000.
Kama saa hii gari yangu inakunywa lita 100. Saa hii kuchaa hiyo ni 20,000 na kulipwa hapa ukucha Njoro huku 35. Tunaona haipakishi, imeisha, so itabidi tupandishe bei.
Kibe anasema si mafuta tu, kwani kuna malipo ya kuegesha kila siku, kulipa trekta wakati wanabeba mizigo katika sehemu zilizo na barabara mbaya.
Iko na kazi gumu sana kufikisha hii viazi hapa, kwa sababu sasa hii gari kikaa hapa siku mbili tatu unalipa kajo, kila siku lazima ulipe, na kuna mtu anauza, unajua na yeye unampatia riziki yake. Sasa ukiteremsha hiyo mahesabu inakuja zero negative.
Wafanyibiashara wanasema hali inazidi kuwa mbaya na itawalazimu kurudishia mzigo huu wakulima.
Hii gari si yangu. Kitambo tulikuwa tunalipa 40,000, saa hii wanasema 50,000. Unaona hiyo mzigo yote itawekelewa huu nini customer. Hapo nasema kama tunaendelea na kazi lazima tuende kule mashambani tushushe bei. Tushushe bei kiwango itafiti ile ya zamani.
Wale watu wako hapa sokoni Nairobi hawajakubali kuongeza bei. Sasa ule mtu atamalizika kulima ni mkulima. Juu mkulima tutamnunulia hii viazi 1,000. Kwa hivyo tutakuwa tumemaliza hii biashara na Wakenya tutakuwa tumeisha sisi wote pamoja.
Kwa wafanyibiashara wadogo, ongezeko la bei ya mafuta mwezi uliopita liliwaathiri pakubwa wasijue hatima yao kuendelea mbele.
Hii viazi tulikuwa tunakatanga kwa ndoo 650, saa ingine tunauza 700, lakini inabidi uuze 800, inabidi uuze na ndoo kidogo, inabidi usongeze customer, na viazi bado iko bei ya juu.
Si wachuuzi wa viazi tu, wale wa vitunguu pia wametoa tahadhari kuwa huenda bei ya bidhaa hiyo ikaongezeka kwa shilingi 20 kwa kila kilo. Kutoka sekta ya uchukuzi hadi sekta ya vyakula, Wakenya sasa watalazimika kukaza kamba zaidi, huku bei ya mafuta ikiendelea kuathiri sekta tofauti. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, soko la wakulima.
Na mtazamaji, hayo yakijiri, naye waziri wa kawi Opiyo Wandayi amemsuta vikali kinara wa DCP Rigathi Gachagua Akisema kuwa anawapotosha Wakenya kuhusu bei ya juu ya mafuta nchini.
Na Wandayi ambaye pia alizungumza akiwa kaunti ya Vihiga amesema kwamba serikali inafanya kila juhudi kushusha bei ya mafuta, huku mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akimwandikia rasmi spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula waagize wabunge wakatize mapumziko warejee bungeni kutatua shida hiyo ya mafuta.
Naam, Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Mdahalo wa bei ya mafuta kupanda nchini umeshika kasi, huku waziri wa kawi Opiyo Wandayi akijitokeza kuweka wazi mikakati ya serikali kupambana na kupanda kwa bei ya mafuta. Wandayi akimnyoshea kidole kinara wa DCP Rigathi Gachagua ambaye hapo jana aliisuta serikali kwa kutia sikio lake nta kwenye kilio ya gharama ya mafuta.
Sasa jana usiku, kwa sababu yeye ni muoga, alikuwa anatoroka sijui anaenda wapi. Ati ng'ambo. Alafu anasema uongo. Mimi ndio waziri wa hii wizara. I am the cabinet secretary in charge of energy and petroleum. Kama kuna issue concerning this docket, he should face me.
Wandayi amesema kuwa serikali ipo mbioni kutafuta mwafaka katika bei ya mafuta nchini na kuwataka wanasiasa kukoma kuwapotosha na kuwachochea Wakenya.
Hii mambo ya government fuel importation framework haikuanzishwa jana au leo, ilianzishwa mwaka 2023 wakati Bwana Wamunyoro alikuwa deputy president.
Wandayi ambaye aliandamana na katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli walitumia fursa hiyo kuwarai Wakenya wawe watulivu hadi pale suluhu itakapopatikana.
Unadanganya watu, unasema serikali inaongeza mafuta, na dunia mzima wanajua vita iko katika Cuba. In the Gulf people are fighting.
Shida ya mambo ya mafuta inajulikana, sitaongea mengi, lakini serikali kuu inashughulikia vilivyo.
Hayo yanajiri huku mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akimwandikia barua rasmi spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuagiza wabunge wakatize mapumziko na warejee katika kikao maalum cha bunge ili kujadili gharama ya ghafla ya mafuta ambayo imepanda kupita kiasi. Mbunge huyo wa Kiharu amemwandikia Wetangula kuwa tayari mapendekezo ya kufanyia sheria marekebisho ipo kwenye meza ya karani wa bunge. Nyoro anapendekeza ushuru kuondolewa kwa bidhaa za mafuta ili kushusha gharama ya mafuta nchini. Kauli ya askofu mkuu kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit aidha ikiitaka serikali kuingilia bei ya mafuta.
Let the government look for ways and means of subsidizing the cost of fuel or by reducing the taxes.
Tunawaambia kwamba hiyo tunataka irudi ikuwe 0%, ikuwe zero rated VAT kwa mafuta.
How come fuel in Uganda is 180 per liter and in Kenya is 243 per liter, and yet it passes through Kenya to Uganda?
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Mtazamaji, naye kinara wa DCP Rigathi Gachagua ameitisha maandamano dhidi ya kuongezwa kwa bei ya mafuta tarehe 25 mwezi Juni sambamba na maandamano ya kuadhimisha dhulma dhidi ya vijana wa Gen Z.
Na akihutubia wanahabari kabla ya kuabiri ndege kuelekea nchini Uingereza Ijumaa usiku, aliyekuwa naibu rais huyo wa zamani alisema kwamba kuongezeka kwa bei ya mafuta kunatokana na ufisadi na wala si vita dhidi ya Iran, Israel na Marekani.
Na Seth Olale ana taarifa kamili.
Akisindikizwa na wafuasi wake kabla ya kuabiri ndege na kuelekea nchini Uingereza Ijumaa usiku katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, kinara wa chama cha DCP alikashifu kuongezwa kwa bei ya mafuta huku majuzi.
It is targeting consumers. Prices of food will go up. Prices of consumer items will go up. This situation cannot be allowed to continue.
Naibu rais huyo wa zamani akitangaza maandamano dhidi ya kuongezwa kwa bei ya mafuta tarehe 25 mwezi Juni sambamba na maandamano ya kuadhimisha dhuluma dhidi ya vijana wa Gen Z.
If we have to take to the streets, so be it. If we have to say let the transport sector stop until these matters are addressed, we must do so. And we told William Ruto, remove VAT to zero.
He has refused.
Gachagua akidai kwamba kuongezeka kwa bei ya mafuta kunatokana na ufisadi na wala sio vita dhidi ya Iran na Marekani.
What we having as a problem in Kenya is where the president of the country is a businessman who doesn't care about his people and has decided to make profit out of his people. And that is the crisis that we are facing.
Naibu huyo rais wa zamani akikashifu mpangilio wa kuagiza mafuta ya G2G kwa kukosa kudhibiti kuongezeka kwa bei ya mafuta nchini.
Is a fraud. We had been told when I was in government that it was supposed to regularize prices and cushion the people of Kenya from sporadic changes in pricing system. But the price keeps on going high.
Kinara huyo wa chama cha DCP kwa hivi sasa yuko nchini Uingereza kukutana na wafuasi wake pamoja na wadau wa sekta mbalimbali kabla ya kurejea baada ya wiki moja. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, naye Rais William Ruto amewashtumu viongozi wa upinzani kwa kile alichosema ni kukosa kuyapa kipaumbele maendeleo ya nchi.
Naam, akizungumza na viongozi kutoka kaunti ya Bungoma katika ikulu ya Rais Nairobi, aliwarai Wakenya kupuuzilia mbali wito wa umoja wa upinzani wa kuleta mabadiliko kupitia uchaguzi mkuu, akisisitiza kwamba mrengo huo unalenga kujinufaisha na wala sio kumfaidi mwananchi wa kawaida.
Naam, Seth Olale ana taarifa kamili.
Na u sehemu yangu.
Rais William Ruto aliendeleza shutuma dhidi ya viongozi wa upinzani alipowakaribisha viongozi wa kisiasa na kidini kutoka Bungoma katika ikulu ya Nairobi.
Mlango ni mwa mbinguni.
Rais Ruto akikosoa viongozi wa upinzani kwa kukosa kufanikisha maendeleo nchini ilhali wamekuwa uongozini na kushikilia nyadhifa mbalimbali katika serikali awali.
Mtu hana akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atapata wapi akili ya kupanga barabara ya kuja kwako? Na hawa sasa ndio wanakimbia hapa Kasongo sijui nini, must go sijui nini. I am a Kenyan, si ndio? And I also want a person mwenye ataongoza nchi yetu mwenye ako na akili, sio mtu mjinga, kwa sababu mtu mjinga atatuzamisha sisi wote.
Ruto akitetea uongozi wake kwa kusema kwamba ameipa kipaumbele maendeleo ya nchi licha ya hali ngumu ya uchumi.
And we have no apologies to make. Mimi nimesema mimi ni mtu namwamini Mungu na siombi msamaha mtu yeyote. Kama kuna mtu aamini Mungu, hiyo ni yake.
Rais akitangaza kukamilishwa kwa miradi mbalimbali katika kaunti ya Bungoma kama vile ujenzi wa barabara, uwanja wa ndege, nyumba na masoko.
Tumesema hapo tujenge the biggest smart city. Itatugharimu kufanya hiyo kazi yote, itatugharimu almost 18 billion.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Shaka sawa nawe.
Na mtazamaji, mlipuko wa ugonjwa wa Ebola umeripotiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku hofu ikiongezeka katika ukanda wa Afrika ya Kati na Mashariki.
Na nchi jirani ya Uganda pia imeripoti kisa kimoja kilichosambazwa kutoka DRC na kuichochea Kenya kuweka tahadhari dhidi ya ugonjwa huo hatari.
Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Emily Chebet ni kwamba watu 65 wamefariki nchini DRC tangu ugonjwa huo kuzuka.
Visa vya ugonjwa wa Ebola vimeripotiwa zaidi katika miji ya uchimbaji dhahabu ya Mongbwalu na Rwampara katika mkoa wa Ituri mashariki mwa DRC. Baadhi ya ripoti za hivi punde zikieleza kuwa idadi ya vifo nchini humo huenda ikawa zaidi ya 80. Kulingana na shirika la afya la Afrika CDC, kando na visa 246 ambavyo vimeripotiwa, visa vingine bado vinafanyiwa uchunguzi katika jiji la Bunia karibu na mpaka wa Uganda. Nchini Uganda, kifo cha mwanaume wa miaka 59 kutoka Kongo kimeripotiwa, huku maafisa wa afya nchini humo wakisema hakuna maambukizi ya ndani yaliyothibitishwa hadi sasa.
Katika taarifa ya tarehe 15 Mei mwaka 2026, Wizara ya Afya ya Uganda ilisema mgonjwa huyo alilazwa katika hospitali ya Kibuli Muslim tarehe 11 Mei na akafariki tarehe 14 Mei. Nchini Kenya, mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth amethibitisha kuwa hakuna kisa cha Ebola kilichoripotiwa nchini. Hata hivyo, serikali imeimarisha ufuatilianaji na ukaguzi katika viwanja vya ndege na mipaka yote. Wizara ya Afya imesema imeanzisha timu ya taifa ya kujiandaa na Ebola pamoja na kuimarisha uchunguzi wa haraka na uwezo wa maabara. Ebola ni ugonjwa hatari unaosambaa kupitia majimaji ya mwili ya mtu aliyeambukizwa au vitu vilivyochafuliwa. Dalili zake ni pamoja na homa, uchovu mkali, maumivu ya misuli, kutapika, kuharisha na kutokwa damu. DRC imewahi kukumbwa na milipuko kadhaa ya ugonjwa huo wa Ebola. Mlipuko mbaya zaidi ukiwa wa mwaka 2018 hadi mwaka wa 2020 ambapo watu zaidi ya 2000 walifariki. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, na sasa kwa taarifa ya sherehe na mbwembwe ni kwamba kampuni ya Royal Media Services ilijizolea tuzo kadhaa katika hafla ya mwaka huu ya tuzo za umahiri wa vyombo vya habari iliyoandaliwa na baraza la MCK.
Na mwanahabari wa Royal Media wakitamba katika tuzo ambazo hutambua na kupongeza habari na taarifa zinazoweka juhudi za kutafuta uwajibikaji wa viongozi, zinazopaza sauti ya jamii na kukumbusha kwamba ukweli bado una umuhimu mkubwa.
Na Msafin Achieng Ouma na kina cha yaliyojiri kwenye hafla hiyo.
Kutoka kwa habari nzito kuhusu uchumi, afya na maendeleo hadi matukio ya michezo na burudani. Hizi ndizo habari mlizotazama, mkasambaza na kuzijadili.
Thank you so much. Team Citizen. Thank you.
Na kuzifanya kushinda katika tuzo za umahiri wa vyombo vya habari za mwaka 2026 zilizoandaliwa na baraza la MCK.
Congratulations, enjoy that moment. There you go. Here you go.
Aliyeongoza orodha ya washindi alikuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Royal Media Wachira Waruru, aliyeshinda kwa mchango wake mkubwa katika kukuza sekta ya habari barani Afrika.
Wachira Waruru, oh my goodness.
Mchana hadi usiku mlichagua taarifa zetu za habari kutoka redioni hadi televisheni, hali iliyofanya runinga ya Citizen kuwa kituo chenye taarifa za habari zinazotazamwa zaidi, na huku Radio Citizen ikiongoza kwa kusikilizwa zaidi. Na tena
Citizen TV Primetime News Bulletin.
Citizen TV, a round of applause to Citizen.
Tuzo ya uzalishaji bora wa kipindi ilirejea nyumbani.
This is beautiful. This is beautiful.
Kipindi cha News Gang kiliibuka mshindi katika kitengo cha uhuru wa vyombo vya habari kwa jopo lake la wahariri waliobobea wanaochambua, kukosoa na kutoa tathmini ya kina kuhusu masuala muhimu ya kisiasa, kijamii na kiuchumi yanayoibuka nchini Kenya.
Let the awards won here tonight celebrate excellence, but also ignite a renewed commitment to truth, responsibility, and innovation.
The winner is Sema na Citizen Show.
Hey!
Sema na Citizen nayo ilitwaa tuzo ya kipindi bora cha ushirikishwaji wa wananchi.
Hebron Kinyona.
Kisha tuzo ya mpiga picha bora wa mwaka ikamwendea Hebron Kinyoda kutokana na ustadi wake wa kipekee katika simulizi ya hadithi kupitia picha. Wanahabari wengine wa Royal Media waliotambuliwa ni pamoja na Ivan Sasiba aliyekuwa wa pili katika kitengo cha kuripoti kuhusu ustawi wa wanyama, Jeffrey Obonyo aliyekuwa wa pili katika kitengo cha uchumi wa kidijitali na ubunifu, pamoja na Paul Nyambura aliyekuwa mshindi wa pili katika kitengo cha michezo.
We have one winner per category, but I think all finalists are winners.
Mwanahabari wa shirika la Willow Health Christopher Sang alitajwa kuwa mwanahabari bora wa mwaka.
Just recognizing and appreciating the wonderful and critical work that both journalists and media outlets do in terms of watchdog, in terms of civic education, civic engagement, in terms of accountability.
Safina Chengoma, Runinga ya Citizen.
Yes, we can. We just Mbona mnyonge?
Safina ameniangusha bana.
Sema kuona picha za Sema na Citizen.
Za Sema na Citizen.
Hakuona.
Eh?
Nimrod najua anajihisi vibaya maana kwa anasubiri taarifa. Angalau watu wa nyumbani waone Mashirima, Wanamisi Amadi na maripota wote, lakini heko ni kwa mtazamaji.
Lakini kumwambia wakati wa saa 3 Safina afanye mambo.
Weke weke Seme kitu.
kabisa.
Weka kitu safi. Weka kitu.
Toa kitu, weka kitu.
Tarudi baada ya muda usio mrefu. Naam, karibu tena mtazamaji.
Na mtazamaji, maafisa wa polisi eneo la Transmara Kusini wamewaua kwa kupiga risasi washukiwa watatu wa ujambazi ambao inadaiwa kwamba wamekuwa wakisakwa kutokana na mauaji ya wafanyabiashara katika eneo hilo.
Naam, katika operesheni hiyo maalum maafisa walipata bunduki aina ya AK47, visu na silaha kadhaa pamoja na vifaa vya wizi.
Naam, Crispin Otieno na mengi zaidi.
Jumamosi asubuhi, kituo cha polisi cha Lolgorian ilishamiri matukio baada ya maafisa wa polisi kutoka Transmara Kusini kuwakabili washukiwa wa ujambazi ambao wamekuwa wakitafutwa kwa muda eneo hilo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Transmara Kusini Enrico Telewa, washukiwa hao wamehusika na mauaji ya wafanyabiashara mjini Lolgorian na kutia uoga wengi wanaomiliki maduka ya biashara. Katika kisa cha mapema asubuhi eneo la Kondamet, maafisa wa polisi walikabiliana ana kwa ana na washukiwa hao ambao walikuwa wakifyatulia risasi, wawili wakiuawa papo hapo, huku bunduki aina ya AK47 ikipatikana.
So wananchi wa Transmara South kwa jumla, na waomba muwe watulivu, mtupee nafasi, tunawafanyia kazi. Mimi nataka mtupee heshima ambayo mlikuwa mnatupea hapo mbeleni na mtuamini kwamba tutafanya kazi.
Katika makabiliano hayo, afisa mmoja aliwachwa na majeraha ya risasi, wenyeji nao wakishabikia hatua ya maafisa wa polisi kuwakabili wakora hao.
Tumesema ni asante sana, na ninaomba wale mataxi drivers wote mukae rada, mchunge, msaidiane na serikali ili uwizi iweze kuangamishwa hapa Lolgorian.
Tumeona leo hatupunguzi wizi, tunapunguza waizi. Waizi wapunguzwe. Hii group ambayo ina terrorize hii town inaitwa 47 Brothers.
Maafisa wa usalama wakisema waliouawa ni pamoja na Kipkorir Kirui anayejiita Madam, wengine akijulikana kama Riski.
Wamefanya kazi ya maana. Kama ni promotion, promote leo hawa watu kabisa wawe wakubwa, sababu tumetosheka na kazi yao.
Miili ya watatu hao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Lolgorian. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Transmara.
Mtazamaji, siku mbili tu baada ya mauaji ya Ann Kea Ahuna mtaani Kilimani, familia yake imeitambua na kuthibitisha mwili wake katika makafani ya City.
Naam, imethibitishwa kwamba mshukiwa wa mauaji hayo na marehemu walikuwa na uhusiano walipokuwa Kirinyaga, lakini penzi lao likishamiri vitisho na kupigwa mara kwa mara.
Naam, Francis ama ukipenda Ode Francis anaangazia taarifa hiyo kwa kina.
Mazingira yalikuwa ya huzuni katika makafani ya City baada ya familia ya Ann Kea kusafiri kutoka Kirinyaga kuja kutambua mwili wa binti yao aliyeuawa kinyama. Mshukiwa Newton Ambei alikutana na Ann kwa mara ya kwanza Kirinyaga.
Ann ameishi Kirinyaga, alikuwa anafanya kazi huko. Huko ndio walipatana na huyu kijana. Huyu kijana hata huko Kerugoya alitaka kumuua.
Kulingana na familia, hatimaye alitoroka na kupata kazi Naivasha, lakini mshukiwa alimfuata na kumshawishi ahamie Nairobi.
Ani akuniambia amerudi Nairobi. Vile walikosana, kijana akachukua namba yangu. Vile tu alikuwa anafanyaga Kirinyaga, akanipigia simu.
Baadaye Nairobi, Ann aliacha kazi Mei 9, aliitiwa arudi tena Mei 13 na aliripoti kazini. Siku moja baadaye, Mei 14, aliuawa.
Alituambia Newton alikuwa anampiga, Newton anachukua pesa zake, alikuwa na M-Pesa pin na bank pin, hizo vitu zote. Na Newton analewa sana na pesa zake. Sasa hiyo ndio kitu ilimuudhi, na before atoke kwa hiyo nyumba aende penye alikuwa anaenda, Newton alikuwa ameshamshikia kisu kwa nyumba.
So she left.
Kufikia sasa silaha ya mauaji imepatikana pamoja na ushahidi mwingine. Familia ya Ann pamoja na marafiki zake wanataka haki isicheleweshwe.
Like she was really trying to save her life. Kindly naomba tu mtusaidie tupate justice.
Naomba kama nyinyi mliona hizo ma CCTV, kwa sababu huyu msichana wangu alikuwa anapenda huyo kijana, ametoka far away from Kirinyaga, amekuja amemdanganyililia, amekuja amemtoa Naivasha, amembeba na sikujua hiyo Naivasha. Kama angekuwa kijana wa kumuoa angemwambia twende kwa mama. Hata mimi ukiniuliza hata saa hizi juu yani anakaa wapi.
Upasuaji wa mwili utafanyika Jumatatu wakati mshukiwa atakapofikishwa mahakamani. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam, karibu mtazamaji, tuelekee katika taarifa za spoti. Gwiji wa dunia Faith Kipyegon ameshinda mbio za wanawake za mita 5000 katika mashindano ya Shanghai Diamond League nchini China akitumia muda bora duniani.
Na mwa dakika 14 sekunde 24. Na mtazamaji, Kipyegon alianza msimu wake wa mashindano ya riadha wa mwaka 2026 kwa kiwango cha juu akiongeza kasi katika mzunguko wa mwisho na kushinda wapinzani wake akiwemo Likina Amaba na Senayet Getachew.
Naam, katika mashindano hayo hayo Mkenya Ferdinand Omanyala aliandika kwa mara nyingine mwaka 2026 kukimbia chini ya sekunde 10 alipomaliza katika nafasi ya pili nyuma ya mshindi kutoka Afrika Kusini Gift Lotlela.
Remember, meeting record, that's gone as well. Faith Kipyegon, though, in control, gets the victory, job done.
Na mtazamaji, Hashim Kamau ameteuliwa kuwa rais mpya wa shirikisho la soka ya walemavu nchini kwenye uchaguzi uliofanyika mchana wa leo uwanjani Nyayo.
Kamau aliyekuwa meneja wa timu ya taifa ya walemavu amesisitiza haja ya kukuza mchezo huo kuanzia kwenye ngazi ya shule ili kupata vipaji vitakavyowakilisha Kenya kimataifa.
We are all in agreement, so I want to just prepare the certificate in the presence of the registrar. Then now we can now do the ceremony, the handing over ceremony. I believe we're going to leave here all happy, with no, you know, with contentment. That's the key word. Okay.
One, lazima kuwe na transparency. Two, kuna macoaches wengi wanataka kujitolelea. Kama the other time we had Musa, Coach Musa Otieno, former captain wa Harambee Stars, ndio local coach wa team. Lazima tulete a professional person, lazima tutafute sponsors kwa sababu tuwezi ngojea tu national government peke yake, kwa sababu national government inasaidia in terms of international games. Lazima tutafute sponsors, lazima tuwe na ligi yetu, na pili lazima tuanze hizi game, lazima tuanze mashule.